Habari za asubuhi.
Nzuri.
Jambo jema. Sisi wengi vijana hapa sukari ipo ya kutosha. Tunaombeana heri na uhakika. Naomba tuzungumze kwa kifupi tu kitu ambacho kinaeleweka ili nisitumie muda wenu mkubwa au mwingi. Sisi Azam Football Club, kwanza naomba nijitambulishe. Mimi naitwa HASHEEM IBWE, ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC msaidizi. Sawa sawa, eh? Ehe. Ehe. Nasemaje? Mimi naitwa HASHEEM IBWE, ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC msaidizi. Nafikiri limeeleweka hilo. Niko hapa kwa niaba ya klabu ya Azam FC kwenye makubaliano ambayo tumeingia rasmi hii leo na hospitali miongoni mwa hospitali maarufu kama si Afrika kwa ujumla. Nyumbani kwetu Tanzania tunajua kwamba hawana mpinzani, lakini kwa Afrika Mashariki, Afrika na kwingineko ulimwenguni wote tunafahamu ukubwa wa jina la Aga Khan na huduma ambazo wamekuwa wakizitoa. Kwa hiyo sisi kama klabu ya Azam FC leo tumeingia makubaliano ya kufanya kazi pamoja kwa upande wa masuala ya kitabibu, na ni mkataba ambao utakuwa ni wa miaka miwili, na kwa sisi tunavyojijua Azam FC na ubora na quality ya huduma ambayo inatolewa na Aga Khan Hospitals, hii ni ndoa ya Kikristo. Maana yake ni mpaka mmoja afe. Sasa kufa Azam FC au Aga Khan Hospital sio leo wala kesho, maana yake tuko hapo. Kikubwa zaidi ni namna ambavyo timu yetu itakuwa inanufaika na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa kwenye hospitali hii ya Aga Khan, kwa sababu kwanza haitakuwa mara ya kwanza kufanya hivyo. Tumewahi kufanya nao kazi miaka mingi nyuma kwa pamoja. Huduma zetu za timu Azam FC zilikuwa zikifanyika hapa kwenye hospitali hii ya Aga Khan. Bahati nzuri sana na mimi najisikia raha kwa sababu mimi nimezaliwa hapa miaka ya 90, hospitali hii ya Aga Khan. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaleta hisia nzuri. Kwa hiyo kama timu itakuwa inanufaika na vitu vingi sana ikiwemo huduma kwa wachezaji wetu za mwanzo za awali zitakuwa zikifanyika hapa mpaka pale ambako pengine itakuwa inabidi wachezaji wetu waende kuangaliwa sehemu nyingine zaidi, au staff au mtu mwingine yote ambaye yuko associated na Azam Football Club. Kwa hiyo hatutegemei kuona kwamba tutatoka nje ya hapa, kwa sababu ni miongoni mwa facility ambazo zinajitosheleza kwa kila kitu ambacho tunategemea kitokee hapo. Lakini ukitoa hilo, watu wetu ambao wanahusika na masuala ya kitabibu, maana yake physiotherapist wale na madaktari wa timu yetu, iko nafasi ya wao kujifunza vitu mbalimbali, watakuwa wakiattend course mbalimbali ambazo zitakuwa zikifanyika hapa kwa ajili ya wachezaji wetu, na kubwa zaidi ni kuwaimarisha wao kiafya zaidi, kwa sababu tunajua kwenye football hatari ni nyingi zaidi kuliko starehe ambao wanaipata wachezaji wetu. Anaweza akawa anacheza kwa mafanikio mwezi mzima, lakini akapata injury siku moja ikamweka nje msimu mzima. Kwa hiyo tutapata intensive care kutoka hapa Aga Khan Hospital, na ukiachilia mbali hilo, madaktari wetu watakuwa wanajifunza vitu vipya, namna ya kuangalia wachezaji wetu, na hii ni kuanzia senior team na timu zetu zote za vijana. Kama haitoshi pia na kwa staff wote, kwa sababu staff ni sehemu ya timu na wamekuwa wakifanya kazi zote ambazo zimekuwa zikifanyika na timu, isipokuwa wao hatuwaoni uwanjani. Kikubwa zaidi ni kwamba kama Azam Football Club tunatambua na kuheshimu na kujua umuhimu wa kila kitu ambacho kinahusu afya hususan kwa wachezaji wetu, na ndio maana tulichagua kufanya kazi na Aga Khan kama ambavyo mlimnukuu awali afisa mtendaji wetu mkuu akizungumza juu ya vile ambavyo vitakwenda kufanyika kwa ujumla. Nafikiri hayo mengine yote yameshafafanuliwa na maafisa watendaji wote wa hizi taasisi mbili. Nisingependa kuingia ndani, lakini tujue kwamba kimsingi hapo ndiko ambako tunakwenda kuingia. Swali ambalo mnajiuliza kwamba watakuwa ni wadhamini ambao tunakwenda kuwavaa pengine kwenye jezi zetu, hili ni swala ambalo bado liko ndani ya utawala. Kwa sasa tujue kwamba Aga Khan Hospital na Azam Football Club imeingia Kwenye huo mkataba wa miaka miwili wa masuala ya kitabibu kama ambavyo tumeyafafanua awali. Kuna kujifunza kuhusu masuala ya huduma ya kwanza, hii itakuwa ni ndani ya timu wakitutembelea, lakini pia kupata zile huduma ambazo tunategemea kama timu kuzipata kwa discount kubwa ya 15%. Sisi kama timu, kuanzia wachezaji na staff wake wote, huduma zetu zote hapa zitakuwa ni VVIP treatment. So VIP, VVIP treatment, tutakuwa tunapata kipaumbele priority kwenye matibabu yetu, lakini kubwa zaidi ni kupata discount ya 15% kwenye kila matibabu ambayo tutakuwa tunayafanya. Kwa hiyo kama matibabu yangu mimi yatakuwa kigharimu milioni 1, maana yake kuna panga pale la 15% ambalo mimi litakuwa halinihusu. Na hata Watanzania wengine hususan mashabiki wetu wa Azam FC, we urge them kutembelea taasisi hii kubwa na kuja kuangaliwa pengine na kutumia huduma za taasisi hii kubwa Tanzania, Afrika Mashariki, lakini pia na Afrika yenyewe kwa ujumla. Ubora waliokuwa nao Aga Khan Hospital wote tunaufahamu. Ni hospitali namba 1 hapa Tanzania ukiitoa hospitali ya taifa, lakini pia kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki kwenye hospitali ambazo ziko mbali kwa huduma zake ni hospitali ya tatu. Ndani ya hizo hospitali tatu, mbili ni Aga Khan. Kwa hiyo ni sawa na kusema wako wawili, na natambulika na taasisi kubwa mbalimbali za kidunia kwenye masuala ya kitabibu. Kuna huduma nyingi kubwa ambazo nje ya huko ulimwenguni zinapatikana hapa tu Aga Khan peke yake, kozi kubwa za kitabibu hizo ambazo tunazungumza. Kwa hiyo sisi kama Azam FC we are very very happy kujiunga na familia ya Aga Khan Hospital, na tunategemea ushirikiano mkubwa kwenu kama ambavyo sisi tunategemea kuonyesha ushirikiano mkubwa vile ambavyo mnategemea. Naomba kukaribisha maswali tafadhali. Mwanzo wachezaji wetu na staff walikuwa wakiangaliwa hapa, na kuna nyakati baadhi ya vitu vichache sana vilishindikana. Maana yake wachezaji wetu walihitaji kusafiri kwenda nje kwenda kuangaliwa. Walikuwa wakitoka hapa Aga Khan wanaenda direct Apollo India, ambayo ina connection kubwa na Aga Khan, na kile ambacho tunategemea kukipata kwenye huu mkataba mpya ambao tumeingia ndio ambacho tulikuwa tunakipata tangu hapo awali. Maana yake tulikuwa tunapata supervision nzuri kutoka hapa Aga Khan mpaka India Apollo. Baada ya hapo tukakutana tena na daktari mwingine ambaye ametoka hapa Aga Khan, akasema kwamba iko hospitali nyingine ambayo ina quality ile ile ya Apollo, lakini safari yake ni fupi zaidi kutoka hapa kwenda Afrika Kusini. Na ndio maana mmeona recently wachezaji wetu wengi ambao wamefanyiwa operation kubwa ambazo possibly kama ingekuwa ni hospitali za kawaida kawaida tungewaona wakiwa nje muda mrefu, lakini wametoka hapa wameenda kutibiwa Afrika Kusini ambako mmekuwa mkiwaona wanafuatana na dokta wetu Dr. Mwankemwa. Kwa hiyo tuna mahusiano mazuri na Aga Khan Hospitals na yataendelea kuwa mazuri kama ambavyo yameanza huko mwanzoni. Imagine tulikuwa na hayo mahusiano kabla ya kuwa na mkataba. Nao tuna mkataba wa kuwatangaza wao, lakini pia na sisi kutuangalia kwa upande wetu. So it is what it is. Kama tishu nimefurahi.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.